La pili, sisi wanalima hapa tumekuwa tukiambiwa kwamba tuna udumavu kiafya. Ni kweli udumavu tunao kwa sababu ya milo tunayokula, na kidogo mwili unaweza ukajengeka hasa kwa kula kitoweo. Hasa vitoweo tulivyozoea hapa ni kitimoto peke yake, kiasi kwamba kubadili mwili kiafya ngumu. Sasa nimesikitika juzi hapa kwamba serikali kupitia rasilimali za nchi hii imeanza kuuza nyama wa porini nje ya nchi. Wakati huo wenye rasilimali yake hatunufaiki na hilo. Ombi langu linakaa hivi: serikali jaribu kutoa na sisi ili pengine tuonje hata nyama ya nyati, itengeneze bucha jirani tununue. Hali yangu ndio hiyo, Mheshimiwa Mbunge.
Anasema pia kwamba udumavu wanataka waweze kula nyati kidogo. Bwana Anton, wewe unapenda nyati?
Kwa kuwa nimesikia kwenye vyombo vya habari kwamba nyama za nyati zinasafiri kwenda kula nje, wakati mimi niko hapa hapa sijaonja. Kwa naiomba serikali kwamba
Anton, sikiliza bwana. Ukitamani nyati unaegemea mlango wa jela. Lima oye! Lima oye! Hii la kuwinda nyati hapana. Lakini niwaambie watu wa Lima, kwa nini serikali inazuia kuwinda wanyama hawa wa porini? Hata mimi napenda kuwinda nyama ya porini. Nataka niwaambie watu wa Lima, kila mtu akiwinda wanyama wa porini baada ya miaka 2 wote watakufa. Unasikia? Yaani akiwinda kila mtu hapa, baada ya miaka 2 hakutakuwa na tembo, hakutakuwa na nyati wala swala wala chochote. Wajukuu zenu watakuja kuona nyati na tembo kwenye picha. Lima oye! Wajukuu zetu sisi watawaona tembo na nyati wamechorwa kwenye picha, hawatakuwepo. Serikali haiwezi kuruhusu hiyo. Ndio maana imeweka utaratibu. Kule bungeni kuna sheria, ukitaka uwinde nyati unapewa vibali vya serikali na unalipia kila mwaka. Kwa kuna vibali vya kisheria vya kuwinda wanyama ili asiwinde kila mtu, sawa sawa. Hata bucha za nyama wa porini mjini zipo kwa wenye vibali. Kwa Bwana Anton, wewe kama unataka kaomba kibali serikalini. Ukipata kibali ukafungua bucha haina maneno, lakini ukigusa huko porini jela inakuhusu. Lima oye! Lima oye! Hilo liko namna hiyo, hilo liko namna hiyo. Lakini nyama ziko nyingi bwana, kuna samaki porini huko Kwale, Lihenzi, Lupe, hayo unaweza kuendea nayo tena maneno.